بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. باب تحريم الظلم والأمر برد المظالم. Tunaendelea na mlango huu wa 26, mlango unaoharamisha dhulma, lakini vile vile uliobeba ndani yake amri ya kurudisha kile ambacho umekidhulumu kutoka kwa mwingine. Na leo tunaanza na hadithi ya 12 kwenye mlango, sawa na 214 kuanzia mwanzo wa kitabu. Qala rahimahullah: wa an Abi Umama Iyas ibn Tha'labah al-Harithi radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama qala: man iqtata'a haqqa imri'in muslimin biyaminihi faqad awjaba Allahu lahu an-nar wa harrama alayhi al-jannah. فقال رجل: وإن كان شيئا يسيرا يا رسول الله؟ فقال: وإن قضيبا من أراك. رواه مسلم. حديث ameipokea الإمام مسلم. Abu Umama Iyas ibn Tha'laba al-Harithi radiyallahu anhu ndiye ambaye anasimulia habari hii ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, kuwa Mtume wa Allah sala na salamu zimfikie amesema, man iqtata'a ay man akhadha, man iqtata'a, atakayechukua, atakayejimegea, haqqa mri'in muslimin, haqi ya Muislamu, biyaminihi, kwa kiapo, atakayejimegea haki ya Muislamu kwa kiapo. Inawezekana hii ni kupitia njia ya mahakama, labda kuna kadhia imetokea baina yao, kadhia hiyo ikafika mahakamani, mmoja katika Waislamu katika kujitetea mpaka akatumia kiapo, na ikawa ni sababu ya kupewa haki ya Muislamu mwenzake ambayo anajua si haki yake, au kwa namna nyingine yoyote vile. Man iqtata haqqa mri'in muslimin biyamini, yoyote atakayechukua haki ya Muislamu kwa kiapo chake. Hadithi hii inafanana na hadithi ambayo nafikiri itakuja mwisho mwisho, innakum takhtasimuna ilayya innama ana basharun wa innakum takhtasimuna ilayya, hakika mimi ni mwanadamu na nyinyi mnaleta kwangu mashtaka. Bwana Mtume anasema, hadithi itakuja, na huenda baadhi yenu wakawa na ufasaha zaidi katika kutetea hoja zao kuliko wengine. Kwa hiyo nitakayemhukumia kwa jambo na ile hali anajua ninachompa si haki yake, basi ajue nimemmegea kipande cha moto, achukue au aache. Man iqtata haqqa mri'in muslimin biyamini, yoyote atakayechukua haki ya Muislamu kwa kiapo, faqad awjaba Allahu lahu an-nar, Allah amemwajibishia kuingia motoni. Hata kama hiyo haki itaonekana kidunia amepewa na ni haki yake, lakini kama uhalisia ni tofauti na hivyo na yeye anaujua, aujaba Allahu lahu an-nar. Qala wa harrama alayhi al-janna, na Allah atamuharamishia pepo. Faqala rajulun, mtu mmoja akasema kumuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yani qala rajulun min as-sahaba, mtu mmoja katika masahaba akasema, wa in kana shay'an yasiran ya Rasul Allah, hata kama hicho kitu alichokichukua ni kidogo sana, ni pia kitamuingiza motoni. Faqal, akasema alayhi salatu wassalam, wa in qadiban min arak, wa in qadiban min arak, hata kama kitakuwa ni kipande cha mti tu. Wa in qadiban wa in kana udan, alqadib alud, kipande. Arak ni aina fulani ya miti ambayo ni miti ya miswaki inaitwa, hii miswaki ya vijiti, mti wake unaitwa al-arak.
Kwa hiyo in kana qadiban min arak, hata kama hicho alichokichukua kwa Muislamu ni kipande cha mti au ni sawa na mswaki, kitu kidogo, kama amekichukua bighairi haqqin, itakuwa ni sababu ya kuingia motoni na ni sababu ya kuikosa pepo ya Allah azza wa jalla. Kwa nini haya yote? Sababu hii ni sehemu katika dhulma, na dhulma ni dhulma, hata kama umedhulumu kitu kidogo, lakini madamu ni dhulma, basi dhambi yake mbele ya Allah azza wa jalla ni kubwa mno. Hadithi hii inatoa tahadhari ya hali ya juu watu kuepukana na dhulma, na vile vile inatueleza kwamba dhulma ni dhambi ambayo ina uzito mkubwa mbele ya Allah azza wa jalla, na miongoni mwa vitu ambavyo vitamweka mja mbali na pepo ya Allah azza wa jalla ni zile dhulma alizozifanya hapa duniani, kuwadhulumu wengine. Kwa hiyo hadithi inatutahadharisha kutokana na dhulma, na tusidharau dhulma hata kama itakuwa ni kwenye kitu kidogo. Muislamu unatakiwa uepuke dhulma, iwe kubwa ama iwe ndogo. Hadithi ya 13, qala wa an Adi ibn Umaira radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: من استعملناه منكم على عمل فكتمنا مخيطا فما فوقه كان غلولا يأتي به يوم القيامة. فقام إليه رجل أسود من الأنصار كأني أنظر إليه فقال: يا رسول الله اقبل عني عملك. قال: وما لك؟ قال: سمعتك تقول كذا وكذا. قال: وأنا أقوله الآن، من استعملناه على عمل فليجئ بقليله وكثيره، فما أوتي منه أخذ وما نهي عنه انتهى. رواه مسلم. Hadithi hii vile vile imepokewa na Imam Muslim alayhi rahmatullahi ta'ala, na katika masahaba anayesimulia ni Adi ibn Umaira radhiyallahu anhu qal, amesema Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah anasema, man ista'malnahu minkum ala amalin, yoyote tutakayempa kazi, ja'alnahu amilan, tumempa kazi katika kazi za serikali, awe ni mkuu wa wilaya, awe mkuu wa mkoa, awe waziri, awe mkurugenzi, awe sijui nani, man ista'malnahu minkum ala amal. Na taban bwana mtume naye kama mtawala, kama kiongozi, alikuwa anagawa majukumu kwa wale ambao yuko nao katika masahaba zake. Wewe bana utasimamia kitengo cha zaka, wewe utakuwa unasimamia kitengo fulani. Kwa hiyo man ista'malnahu minkum ala amalin, yoyote ambaye tutampa jukumu, tutampa kazi. Fakatamana mikhyatan fama fawqahu, akatuficha kwa kutuibia sindano. Sindano tu imekuja sindano kwamba hii mali ya serikali, akaficha sindano. Fama fawqahu, na kile kilicho juu yake. Inawezekana kilicho juu yake katika ukubwa au udogo. Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'uda fama. Sasa hii fauqa ya ba'uda wanasema inawezekana fauqa kwenye ukubwa au fauqa kwenye udogo. Ala kullin, fakatamana mikhyatan, akatuficha almikhyat, yani alibra, sindano. Ni katika mali labda alizokusanya kwa ajili ya serikali, palikuwa na sindano, akaificha hiyo ili iwe mali yake binafsi. Na taban imetajwa sindano kwa sababu sindano ni mali duni, yani sana yani. Sindano shilingi ngapi sasa hivi? 100 au 50? Ha? 50 inawezekana. Sindano hizi za kawaida mnatia uji huku nyuma mnashona manyo. Ha? Shilingi 70. Au inawezekana pia ukapewa bure dukani, ili mradi ununue uzi. Kwa hiyo Bwana Mtume kataja sindano kitu duni kuonyesha kwamba kwenye haki ya mtu hutakiwi kudharau. Madamu hiki si chako, hata kama hakina thamani, kinatakiwa kifike kule ambako ndio sehemu stahiki kitu hicho kufika. Yani ukificha kitu mfano wa sindano, inawezekana hakuna atakaye kuuliza, lakini madamu si haki yako, hili ni kosa mbele ya Allah azza wa jalla. Fakatamana mikhyatan, akatuficha Sindano, fama fawqahu, na kile kilicho juu ya sindano. Kana ghululan yati bihi yawm alqiyama, huo unakuwa ni wizi, ameiba huyo. Kana ghululan ay kana sariqa, atahesabika kwamba ameiba. Yati bihi yawm alqiyama, atakuja na wizi wake huo siku ya Kiyama. Ghulul asli yake ni mali mtu anayojimilikisha kabla ya kumilikishwa kihalali, inaitwa ghulul, na inatumika sana katika ngawira. Mali ya ngawira mtu akimega kabla ya kupewa ndio mara nyingi linatumika neno alghulul. Lakini ghulul maana yake mali ya wizi, yani mali ambayo umeimiliki kwa njia ambayo si ya halali. La yaqbalu Allahu salatan bighairi tahur wala sadaqatan min ghulul. Allah haikubali swala bila ya udhu wala sadaka iliyotolewa kwenye mali ya haram, kwenye mali ya kuiba. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo atakayetuficha sindano na mfano wake, kana ghululan yati bihi yawm alqiyama, huo unakuwa ni wizi, atakuja kuhesabiwa kwa wizi huo siku ya Kiyama. Faqama ilayhi rajulun aswadu min al-ansar, akisimama bwana mmoja katika maansari ambaye alikuwa mweusi kidogo. Kaanni anzuru ilayhi, anasema Adi ibn Umaira, hivi ninavyowasimulia, yani kama vile namtazama jinsi alivyokuwa amesimama. Faqala, akasema ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, iqbal anni amalaka, mimi najiuzulu, pokea kazi yako ulionipa basi tena. Iqbal anni amalak, ipokee kutoka kwangu kazi yako, bi maana ile kazi ulionipa kwa maneno haya kwamba hata sindano nikipita nayo shughuli ile kazi mimi siwezi, maana hizi sindano zinapita sana na mfano wake. Yani sasa hivi katika hali ya kawaida kiongozi vitu kama hivi mpaka wenyewe wamebadilisha jina, wenyewe wanaita chai, sijui wanaita nini, yani washazoea watu kumega mali za umma au mali za taasisi au hata mali za mtu binafsi. Mtu kapewa shughuli na pale alipo ndipo penye njia ya kupitia pesa, basi inawezekana yeye akaneemeka kama wanavyosema kushinda mwenye haki. Kwa hiyo huyu bwana akaja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamwambia, ya Rasulullah, iqbal anni amalaka, na kukabidhi ofisi yako, naomba uipokee. Qala wa malak, Bwana Mtume akamwambia kulikoni, nini kimetokea? Qala sami'tuka taqulu kadha wa kadha, nimekusikia unasema hivi na hivi, haya maneno yamenitisha, hatuwezi kusalimika hapa. Qala wa ana aquluhu al'an, ala, kama ni hivyo nasema tena, nakumbushia na natia mkazo. Man istamalnahu ala amalin, yoyote ambaye tutampa kazi akapokea kitu kwa kazi hiyo, falyaji biqalilihi wa kathirihi, kiwe kidogo akilete, kama ambavyo kikiwa kingi pia anatakiwa akilete. Fama utiya minhu akhadh wama nuhiya anhu intaha, anachopewa apokee, alichokatazwa akiache. Kwa hiyo hadithi hii inatoa tahadhari kubwa, hususan kwa wale ambao wamekasimiwa majukumu kwenye maofisi ya watu, kwenye taasisi za watu, mpaka kwenye serikali. Umepewa kazi na kuna pesa inapita pale au kuna mali inapita pale, ili ifike huko inakotakiwa kufika, basi unatakiwa uifikishe yote, iwe ndogo ama iwe kubwa. Yaani kuna baadhi ya sehemu kuiba ni kitu cha kawaida, yaani imekuwa kawaida sasa hivi. Mfano, mtu labda alikuwa anafanya kazi TRA au anafanya kazi bandarini, alafu amestaafu, anaonekana ana maisha tu ya ajabu ajabu, hana hata nyumba, hana gari, hana kimradi chake cha kumuingizia. Watu washangaa, wewe mbona ulikuwa sehemu nyeti hizi? Ulikuwa TRA kwenye hela kule, ulikuwa bandarini ndio kunakopita mizigo, mbona maskini hivi? Maana watu washazoea wanaofanya kazi sehemu hizi ni wezi kushinda maelezo. Yaani lazima waibe wakajiendeleze kimaisha. Hapa huulizwi kupitia mshahara wako. Yaani hapa wewe ulikuwa unapata fursa nyingi bandarini, ndio kwenye vitu hapo. Ulikuwa unaweza ukapiga tu, na wanapiga kweli. TRA huko unamtengenezea mtu tu zonge duda la ajabu ajabu, bana hapa unatakiwa ulipe milioni 50.
Milioni 50 bana sina, fanyeni hata 10, sawa, sisi tutakufanyia 10, lakini utatupa za kwetu 5, ili tulegeze haya mahesabu huku kwenye system. Utatupa milioni 5 za kwetu, alafu serikali utaipa milioni ngapi? Milioni 10. Kwa hiyo jumla unakuwa umetoa milioni 15. Sasa ukipiga mahesabu kutoka kwenye 50 mpaka 15, bwana kaa vile nimesave. Haya jamani, 5 yenu hii hapa, 10 ya serikali hii hapa. Watu ndio wanavyoishi. Sasa hii 5 sijui ngapi unalegeza, unafanyaje? Kama unalegeza legeza tu ionekane nimesaidiwa, lakini huku umelegeza alafu huku unaendelea kuneemeka. Kwa hiyo kuna mazingira watu wamejitengenezea, inaonekana kama vile mazingira hayo mtu kuiba ni jambo ambalo linafaa shar'an, ile hali suala hili sio sahihi. Kwa hiyo hadithi hii inatupa tahadhari kwamba jamani, unapopewa jukumu la watu, unapokabidhiwa kazi ya watu, pakaja kitu pale kwa ajili ya ofisi, hata kama utakiwa na duni kiasi gani, kinatakiwa kifike wapi? Kwa wahusika. Ukipewa baada dhalika, laisa fihi bas, itakuwa ni milki yako ya halali. Hadithi ya 14 قال وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال لما كان يوم خيبر أقبل نفر من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقالوا فلان شهيد وفلان شهيد، حتى مروا على رجل فقالوا فلان شهيد، فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم كلا إني رأيته في النار في بردة غلها أو عباءة غلها. رواه مسلم. حديث ameipokea al-Imam Muslim kwenye kitabu al-Iman, hadithi nambari 114. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ndiye ambaye anasimulia habari hii. Qal, amesema lamma kana yaumu Khaybara, ilipokuwa siku ya vita vya Khaybar. Nafikiri ilikuwa vita vya Khaybar mwaka wa 7 Hijria kama sijakosea. Lamma kana yaumu Khaybara, ilipokuwa katika vita vya Khaybar, na ndio vita ambavyo nafikiri Ali ibn Abi Talib alikabidhiwa bendera, tena kwa sifa nyingi alizosifiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ilipokuwa siku ya vita hivyo, aqbala nafarun min ashabi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lilikuja kundi katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam baada ya vita. Faqalu, wakawa wanasema fulanun shahid wa fulanun shahid, mashallah, fulani huyu kafa katika vita shahidi, na huyu naye ni shahidi, na huyu naye ni shahidi, mashallah. Hatta marru ala rajulin, katika pita pita ile wakampitia bwana mmoja naye pia amekufa katika vita katika Waislamu. Faqalu fulanun shahid, wakasema huyu pia naye ni shahidi. Tunajua shahidi anachokusudia ni yule aliyekufa katika jihadi fi sabilillah. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema kalla, hapana, kwa huyu hapana, pamoja na kuwa amekufa katika vita. Ma hiya al-mushkila? Qala inni ra'aytuhu fi an-nari fi burdatin ghallaha au abaa, nimemuona huyu bwana yuko motoni na kilichomuingiza motoni ni nguo fulani aliichukua katika mali ya ngawira kabla ya mali kugawanywa, kaiba yani kwa lugha nyingine. Sasa hiki kitendo alichokifanya, burda, mashuka haya au abaa, nguo hii mara nyingine inakuwa kama vile ya wanawake, dira tuseme, inaitwa dira au dera? Eh? Dera. Tayib, dera na mfano wake, yani ya shahid, nguo ambayo ni ya kawaida, sio ya thamani ya hivyo. Sasa huyu bwana kweli kafa katika vita, lakini kabla hajafa kuna nguo fulani alijimilikisha kutoka kwenye mali ya ngawira kabla hajamilikishwa, kabla mgao haujapita. Kwa hiyo hiki tu ndicho kimemfanya apoteze sifa ya kuwa shahidi. Hadithi hii vile vile inaonyesha ubaya wa dhulma, ikiwemo dhulma hii ya ghulul. Angalia huyu bwana akapoteza sifa ya kuitwa shahidi kwa sababu ya nguo ambayo amechukua kwenye mali ya ngawira kabla ya muda Kufika au kabla ya kumilikishwa nguo hiyo na kiongozi ambaye ndiye anayesimamia ugawaji wa ngawira. Lakini pia hadithi inafikiana na makatazo mengine ya kumuita mtu tu shahidi shahidi shahidi, hata kama amekufa katika vita. Sawa sawa, hata kama amekufa katika vita, kwa sababu huyu kafa katika vita, lakini Bwana Mtume kautengua ushahidi wake. Kwa hiyo kikubwa, yule ambaye tunamdhania amekufa shahidi, tunasema tunamtarajia kwamba amekufa shahidi, ili tusikate shauri kwamba fulani ni shahidi wa huwa laisa kadhalika inda Allah, ili hali mbele ya Allah hazingatiwi kuwa ni hivyo. Kwa hiyo hata aliyekufa katika vita, narju lahu shahada, tunatarajia kwamba na yeye amekufa shahidi, wala najzimu bidhalika, wala hatulikatii shauri hilo isipokuwa kwa yule ambaye amekatiwa shauri. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba dhulma ni sababu ya kutengua amali ya khairi ambayo mja kaifanya. Huu ni mfano Bwana Mtume kautoa, au mfano wa hili tukio katika vita, lakini inawezekana pia katika amali nyingine mtu akapoteza khairi alizozifanya kwa dhulma ndogo ambayo anaiona aliyomfanyia mwenzake. Hadithi ya 15 ambayo tunahitimisha nayo. Qala wa an Abi Qatada al-Harith ibn Rib'i radiyallahu anhu عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه قام فيهم فذكر لهم أن الجهاد في سبيل الله والإيمان بالله أفضل الأعمال. فقام رجل فقال يا رسول الله أرأيت إن قتلت في سبيل الله تكفر عني خطاياي؟ فقال له رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نعم، إن قتلت في سبيل الله وأنت صابر محتسب مقبل غير مدبر. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف قلت؟ قال أرأيت إن قتلت في سبيل الله أتكفر عني خطاياي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نعم، وأنت صابر محتسب مقبل غير مدبر إلا الدين فإن جبريل قال لي ذلك. Hadithi amepokea al-Imamu Muslimun kwenye kitabu al-Imara, babu man qutila fi sabilillah, hadithi nambari 1885. Anayesimulia habari hii ni Abu Qatada, sahabiyun ma'ruf ambaye ni Harith ibn Rib'i. Abu Qatada ni maarufu huyu katika masahaba. An Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa mtume wa Allah swala na salamu zimfikie, annahu qama fihim, bwana mtume aliwahi kusimama mbele ya masahaba akawa anawahutubia. Fadhakara lahum anna aljihada fi sabilillahi wal imana billahi afdalul a'mal. Bwana mtume akawaelezea kwamba katika amali bora ni kumwamini Allah, ni kupigana jihadi katika njia ya Allah, anawahamasisha. Faqama rajulun, ay rajulun min as-sahaba, akasimama mtu mmoja katika masahaba, faqal, akasema, anauliza kwa ufafanuzi zaidi, ya Rasul Allah araita in qutiltu fi sabilillahi tukaffar anni khatayai, ewe mtume wa Allah, nieleze inakuwaje kama nitauliwa katika njia ya Allah, je, itakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yangu? Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akamwambia naam, ndio. Katika mambo saba anayopewa yule anayeuliwa katika njia ya Allah, anasamehewa madhambi yake linapodondoka tone la kwanza tu la damu yake, anasamehewa madhambi yake linapodondoka tone la kwanza katika damu yake. Kwa hiyo aljihadu yani walmautu fi sabilillah kafara, ni sababu ya kusamehewa madhambi. Kwa hiyo bwana mtume akamwambia naam, ndio, in qutilta fi sabilillah, kama utauliwa katika njia ya Allah kwa masharti haya, wa anta sabirun, ile hali ulikuwa katika subra, muhtasibun, unatarajia malipo kutoka kwa Allah, muqbilun ghairu mudbirin, unasonga mbele hurudi nyuma, kwa maana hukuwa unaingia mitini, sawa, ulikuwa unasogea mbele kupambana na adui. Kama unaingia mitini kuna vitu utapoteza.
Na ndio maana kuingia mitini siku ya vita ni katika makosa makubwa. Watawalli yaum az-zahaf, kuingia mitini siku ya vita. Watu wanapambana, wewe unateleza. Illa mutaharrifan liqitalin au mutahayizan ila fi'a waman yuwallihim yawma idhin dubura illa mutaharrifan liqitalin au mutahayizan ila fi'a faqad ba'a bighadabin min Allah. Atakaingia mitini siku ya vita ameambulia hasira za Allah. Illa mutaharrifan liqitalin au mutahayizan ila fi'a, ila kama anafanya hivyo kwa sababu ya hila za kivita, anamlia timing nani adui, amuonyeshe kama vile anamkimbia, anampigia mahesabu, yani kwa namna hiyo. Lengo lake si kukimbia, lakini ni mikakati ya kivita. Au mutahayizan ila fi'a, au anafanya hivyo kujiunga na kundi jingine la Waislamu kutengeneza nguvu kubwa. Huyu hana kosa, lakini anaingia mitini kabisa, anaingia mitini, yani haipati khairi hii ya kusamehewa kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Muqbilun ghairu mudbirin mikarrin mifarrin muqbilin mudbirin ma'an kajalmudi sakhrin hattahu as-sailu min ali. Thumma qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha Bwana Mtume akasema, kaifa qulta, hivi ulisemaje? Yani haina maana kwamba alishasahau swali, swali kalielewa na akalijibu, lakini kuna kitu anataka kuongeza sasa, akaona ni vyema huyu bwana arudie pia swali lake. Na hii ni njia ya kufanya lile jambo lihifadhiwe vizuri kwa wale ambao wanasikiliza, kwa sababu watajiuliza, ala, mtume sikashajibu, mbona auliza tena lile swali lirudiwe? Kaifa qulta, e bwana, eti ulisemaje? Qala, yule bwana akasema, araaita in qutiltu fi sabilillahi atukaffar anni khatayai, nilichokisema ya Rasulullah, nikiuawa katika njia ya Allah nitasamehewa madhambi yangu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema naam, akarudia jibu lile lile, ndio. Wa anta sabirun muhtasibun, utasamehewa ukiwa katika hali ya subra, unatarajia malipo kutoka kwa Allah. Muqbilun ghairu mudbirin, unasonga hurudi nyuma, unasonga mbele. Illa dain, isipokuwa deni ambacho hutosamehewa ni deni. Fa inna Jibril qala li dhalika, Jibril ameniambia muda si mrefu baada ya kukujibu lile jibu la kwanza, Jibril akaja kuniongezea kwamba kweli atasamehewa isipokuwa deni. Hadithi hii ina mnasaba gani na mlango huu wa kuharamisha dhulma? Na hapa hatuoni dhulma hapa. Kinachokusudiwa hapa mpaka hadithi hii imekuja kwenye mlango huu ni kipengele cha mwisho ambacho amekiongezea Jibril kwenye jibu la pili alilolitoa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, illa dain, isipokuwa deni. Deni inakuwa ni aina fulani ya dhulma pale ambapo mtu atakopa alafu hana nia ya kulipa, ni dhulma. Au atakopa ana uwezo wa kulipa lakini halipi kwa maksudi. Qala alayhi salatu wasalam, matlul ghani dhulmun, ucheleweshaji wa kulipa deni kwa yule ambaye anaweza kulilipa ni dhulma. Kwa hiyo ad-dainu dainani, madeni yamegawanyika sehemu mbili. Kuna lile deni mtu amekopa ana nia ya kulipa lakini cha kulipa bado hajakipata, hii haitokuwa dhulma. Na Bwana Mtume alishasema, man taraka dainan fa ana aula bihi, yule ambaye ataacha deni mimi nina haki zaidi ya kulipa hilo deni. Man taraka malan faliwarathatihi, atakayeacha mali warithi wake watachukua, atakayeacha deni mimi kama serikali nitalipa hilo deni. Kwa hiyo deni ambalo mtu amekopa akiwa na haja ya hilo deni, nia yake ikawa ni kulipa, lakini hali ikawa bado inampiga chenga, deni hili si dhulma. Lakini deni ambalo mtu kakopa hana nia ya kulipa au uwezo wa kulipa anao, lakini anampiga piga chenga yule anayemdai, hii ni dhulma ya wazi. Kwa hiyo hapa limetajwa deni, linakusudiwa deni ambalo ni dhulma, illa dain, isipokuwa deni. Fa inna Jibrila qala lidhalika, Jibrili ameniambia hivyo. Ndio maana katika vitu ambavyo warithi wanatakiwa wavijali sana baada ya ndugu yao kufariki ni madeni. Walipe madeni anayodaiwa ama aliyokuwa anadaiwa Ndugu yao aliyetangulia mbele ya haki, kwa sababu hapa tunaona moja katika changamoto za madeni ni yule aliyekufa katika njia ya Allah kutokusamehewa madhambi yake. Hii pia ni namna katika namna za kutahadharisha dhulma, iwe ni dhulma aina yote, ni sababu ya kumweka mtu mahala pabaya na kumporomoshea fadhila za kheri ambayo ameifanya na alikuwa azipate fadhila hizo. Leo hapa panatutosha. Majlisi ijayo insha Allah taala tunataraji kumalizia hadithi tatu zilizo salia, tatu nne hivi zimebaki hadithi chache mno. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.